ambao hamjaongezewa mishahara yenu halali kwa miaka 5, tuondokane na udhalimu huu, tuwaongezeeni mishahara yenu halali yenu, ili wafanyabiashara wetu, kina mamalishe wetu, bodaboda wetu, kila mmoja wetu apate haki yake, ili tuondokane na TRA inayotumiwa kisiasa. Wanamwambia mwenyekiti wetu, usipoachana na Chadema tunakufilisi, ukiachana na Chadema mambo yako yataenda sawa. Hiyo sio kazi ya TRA. Tutaibadilisha TRA iwe ya kukusanya mapato halali tu, sio ya kutumika kunyang'anya watu mali zao. Tuachieni Magufuli na CCM yake, tufungulie vyombo huru vya habari. Leo hii kwa sababu hatuko huru, ndio maana hata rais mwenyewe ananiangalia kwenye WhatsApp. Watu sio washamba tena, angalau sio washamba kama nyie. Tutapata taarifa zetu kwa Twitter, kwa WhatsApp, kwa Facebook, kwa YouTube. Na waombeni wa Tanzania, kuanzia leo waacheni TBC na mambo yao, waacheni ITV na mambo yao, waacheni yote yule ambaye anatangaza mambo ya kijinga wakati Tanzania iko barabarani hapa Arusha. Waacheni na vyombo vyao. Sisi tutaangalia kwenye WhatsApp, tutaangalia kwenye simu zetu na tutakomboa nchi hii. Kimbunga hiki hakizuiliki, sawa sawa. Tuachieni Magufuli na CCM yake ili tufungue milango ya magereza. Tuachie watu ambao wako magerezani bure. Tufungue milango ya magereza, tuwaachie mashehe wa Uamsho na mashehe wengine ambao wamefunguliwa mashtaka ya uongo ya ugaidi. Tuachie wafanyabiashara wetu ambao wamefunguliwa kesi za uongo, wanaitwa wahujumu uchumi, alafu huku wanaambiwa mkilipa yanaisha. Tuachieni Magufuli na CCM yake ili Watanzania wasiugue tena, ili wenye haki wapate amri na watu wetu wafurahi, ili haki ipatikane na taifa letu liinuke. Tuachieni CCM na Magufuli yake ili tuwe na tume huru ya uchaguzi. Jaji Kaijage, tunafahamu wanavyokuambia. Wanakuambia uengue wabunge, uengue wagombea, uengue mgombea huyu anayezungumza na wewe. Sasa angalia Tanzania hii, angalia Tanzania hii, Jaji Kaijage na tume yako ya uchaguzi. Wanawaambia wasimamizi wako wa uchaguzi wawaengue wagombea wetu wa ubunge na udiwani. Hatutakubali, na Watanzania hawa hawatakubali, na dunia haitakubali, na dunia haitakubali. Kuna watu wanaambiwa wafanye fujo, tumeambiwa huko hai huko. Mwambieni huyo bwana mdogo, mwambieni huyo mhuni, mwambieni hivi, hiki kimbunga hakitazuiliwa kwa kidole wala kwa njiti za kiberiti. Ndugu zangu, nimetembea wiki nzima hii, Watanzania kila mahali ambako tumepita wako tayari kutekeleza wajibu wao mwaka huu tarehe 28 Oktoba. Na mimi ninafahamu, wala sina shaka yoyote na Arusha, wala sina shaka yoyote na nyie kwamba tarehe 28 Oktoba mwaka huu Arusha itasimama na kuhesabiwa. Sina shaka yoyote. Nachotaka kuwaomba ndugu zangu, nachotaka kuwaomba, Na wengine wote watakaotusikiliza. Tusaidie wagombea wetu wa udiwani kwa kila namna. Tuwasaidie wagombea wetu wa ubunge kwa kila namna. Tuwasaidie, tumsaidie mgombea wetu wa urais kwa kila namna. Kama una uwezo wa kutoa maji ya kunywa, toa maji ya kunywa, tufanye kazi. Kama una uwezo wa kutoa pesa tukanywa chai, tupe pesa tunywe chai, tufanye kazi. Tunataka kati ya sasa na tarehe 28 mwezi wa 10 tumalize hii kazi ya kihistoria ya kuikomboa nchi yetu baada ya miaka yote hii ya kinachoitwa hapa kazi tu. Nyie watu wa Arusha mnafahamu. Nyie watu wa Arusha mnafahamu. Ninafahamu, lakini inabidi tuizungumze. Tunaambiwa hivi, nimejenga miundombinu. Ni kweli. Ni kweli au sio? Nimejenga barabara. Ni kweli au sio? Nimenunua ndege. Ni kweli au sio? Kwani ni uongo? Lakini kwani haya mambo yalianza mwaka 2015? Haya yalianza miaka 5 iliyopita. Jenga yao, Waingereza wakajenga yao, Nyerere akajenga yake, Mwinyi akajenga yake, Mkapa akajenga ya kwake, Kikwete amejenga mengi na Magufuli ameongezea. Magufuli sio wa kwanza kujenga miundombinu na hata kuwa wa mwisho. Kwa sababu kila serikali ya dunia hii, sio ya hapa kazi tu, kila serikali ya dunia hii hujenga miundombinu. Hawa shamba wasitake kutuaminisha kwamba ni wao tu ndio wanaojua kujenga miundombinu. Tunaelewana? Tunataka kufanya kazi, tunataka kufanya uhuru na kazi. Tunataka umoja, tunataka tuwe wamoja, lakini ni uhuru na umoja. Tunaelewana? Hiyo ndio ilikuwa Tanzania tulioahidiwa na Mwalimu Nyerere tulipopata uhuru. Hatukuahidiwa hapa kazi tu, kwa sababu hapa kazi tu ni mambo ya kikoloni, ni mambo ya manamba, ni mambo ya utumwa. Ndio maana ya unyang'anyi huu, ndio maana ya mateso haya, kwa sababu kwao ni kazi tu. Sisi tunasema uhuru na kazi. Sisi tunasema haki na maendeleo. Sisi tunasema maendeleo ya watu. Watu wakiwa huru watajiletea maendeleo yao. Imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu. Rais Magufuli, sisi sio wanyama, sisi ni binadamu, na kama binadamu tunahitaji kuwa huru. Sasa mambo ni mengi sana ndugu zangu, mambo ni mengi sana Arusha, na tutayazungumza katika kampeni za uchaguzi mkuu huu. Naelewana? Kwa leo tukitoka hapa ni Moshi, Same, Tanga. Leo hii lazima twende waliko wa Tanzania, tupeleke ujumbe wa haki.